Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninayo moyo wa shukrani na furaha kabisa kusimama mbele zako tena kuletea ujumbe wa neno la Mungu. Na leo nataka niseme na wewe kwa nini Mungu anakuambia usubiri, au kwa nini Mungu amechelewa kukujibu maombi yako. Nikwambia kwamba sio kwamba Mungu hajasikia maombi yako. Mungu kwa 100% amesikia maombi yako, sababu yeye mwenyewe amesema niombeni lolote nitawapa. Amesema niite nitaitika na nitakuonyesha mambo makubwa. Kwa hiyo Mungu uamini ya kwamba Mungu amesikia maombi yako. Na sio kwamba Mungu hana vile vitu ambavyo umemuomba. Sio kwamba Mungu ameshindwa kukupatia vile vitu. Sio kwamba yani amesahau kukupatia. Yani Mungu ana uwezo wa kukupa. Mungu ana vile vitu ambavyo umemuomba. Mungu amesikia maombi yako. Na nikuhakikishie na kukutia moyo ya kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, sababu amesikia maombi yako na sababu alisema lolote mkiniomba, ule Mungu ni mwaminifu. Amini tu ya kwamba atakupa, atakutendea, atajibu kama vile ulivyoomba. Na mara nyingi Mungu anajibu kuzidi hata vile ambavyo tulitarajia. Kwa hiyo ndugu yangu, Mungu anakupenda sana, na ndio maana Mungu amekwambia usubiri. Najua kwamba sio jambo rahisi sana kusubiri, sababu unaweza ukawa na njaa. Kwa mfano, unasikia njaa kwa wakati huu ambao unanisikia, alafu ukaambiwa kwamba utakula chakula kesho. Yaani unahitaji chakula sahihi, alafu unaambiwa kwamba utakula kesho. Yaani sio jambo rahisi kwamba usubiri hadi kesho, na wakati chakula inawezekana kipo kabisa unakiona, alafu unaambiwa kwamba utakula kesho, usubiri hadi kesho. Sio jambo rahisi, lakini Mungu mara zote inawezekana anatuambiaga mara nyingine tusubiri. Na leo nataka nikuambie kwamba kwa sababu gani Mungu anakuambia usubiri, sababu gani Mungu hajakupatia hata sasa kile ambacho umeomba. Jina la Bwana libarikiwe. Nikusihi sana kabisa usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yangu inaitwa Bienve Ministries Online. Napatikana pia kwenye YouTube, Facebook, Instagram kwa hilo hilo jina Bienve Ministries Online. Usikose kabisa, sababu kuna mambo mengi sana ambayo ninaamini yatabariki maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikupe sababu 6 ambazo kwa nini Mungu hajajibu maombi yako, kwa nini Mungu anakuambia usubiri. Sababu ya kwanza ni kwamba Mungu anakuandaa kwa kitu kizuri sana. Haleluya. Biblia yangu inasema hivi kwenye kitabu cha Yeremia sura yake ya 29 mstari wa 11. Napenda sana huu mstari sababu ni mstari ambao unasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Rafiki yangu, Mungu si mwanadamu. Mungu anakuwazia mawazo ambayo hata mzazi wako aliyekuzaa hajawahi kukuwazia. Mungu anakuwazia mawazo ambazo mpenzi wako, mchumba wako, mume, mke hajawahi kukuwazia. Biblia inasema mawazo ya Mungu ni ya amani, ni ya baraka, ni ya mafanikio, ni ya kukupa tumaini siku zote za maisha yako. Sikia rafiki yangu, unaweza ukawa unaomba kitu fulani leo, lakini kile ambacho Mungu anakuwazia ni kizuri na kikubwa zaidi kuzidi kile ambacho we umemuomba. Kwa hiyo lazima tu uendane na mawazo ya Mungu, sababu ndo best, ndo mazuri kuliko hata yale ambayo wewe mwenyewe unajiwazia. Unajua akili zetu wanadamu tuko limit, tunawaziaga vitu fulani. Kuna sehemu ambayo wewe unaamini ya kwamba huwezi kufika. Kuna kitu ambacho unaamini ya kwamba wewe huwezi kukimiliki sababu ya maisha unayoishi, lakini kumbe hapo ndo Mungu anakuwazia. Unaweza ukawa leo umeomba Mungu kwamba Mungu nakuomba unipe euro 100 au nipe dola 100. Wakati Mungu anakuambia usubiri, sababu yeye nimesema kwamba anakuwazia kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo Mungu hakupatia ile 100 sababu anakuandalia, inawezekana anakuandalia 1000. Wewe umeomba 100 na Mungu anakuambia usubiri, sababu inawezekana anakuandalia milioni. Kwa hiyo mawazo ya Mungu nikwambie, ni mazuri kuliko hata yale ambayo sisi tunayojiwazia. Kwa hiyo rafiki yangu, endelea kumuomba Mungu, endelea kumtazama Mungu, endelea kumtegemea Mungu, sababu anakuwazia mawazo Mazuri, na vyote ambavyo umeomba, ninakuahidi kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya kwamba Mungu atakupa zaidi ya vile ambavyo ulitarajia, sababu anakuwazia mawazo mazuri, mawazo ya amani, mawazo ya baraka, ya mafanikio na matumaini siku zote za maisha yako. Haleluya! Sababu ya pili kwa nini Mungu anakuambia usubiri ni sababu gani? Anakuandalia, Mungu anakubadilisha ili uendane na kile ambacho anakuandalia. Haleluya. Unajua, mara nyingine sisi tunakuwa limit, nimesema tena, tuko limit sana katika vitu ambavyo tunahitaji. Lakini Mungu inawezekana leo anakuchelewesha, hajakupatia kile ambacho umeomba, sababu anakuandalia kikubwa zaidi, anakuandalia kizuri zaidi. Mungu anakuandalia nafasi ya juu sana. Kwa hiyo Mungu, nimesema kwamba anataka akufanye uendane na kile ambacho anakuandalia. Inawezekana wewe ni mwanafunzi leo na unaomba Mungu, basi nipe kazi niwe natumika nikiwa nasoma, lakini Mungu hataki kwamba ujichanganye na kazi. Mungu anataka usome. Sababu gani? Kuna nafasi kubwa, kuna title kubwa inawezekana anakuandalia. Kwa hiyo anakuacha kwanza hapo, sababu anataka usome kwa bidii ili upate grade, upate level ya elimu ambayo inaendana na nafasi ambayo anakuandalia. Haleluya. Inawezekana kuna sehemu moja, kuna nchi moja ya mbali sana ambako Mungu anataka akupeleke, lakini inawezekana haujui lugha ya hiyo nchi. Kwa hiyo Mungu anakuacha hapo ili ujifunze lugha, ili na utakapoenda huko ambako anataka akupeleke usiende kuwa tena mshamba, usiende kushangaa shangaa, ujifunze. Anataka akuupdate, yani akufanye kuendana na mazingira ambayo anataka akufikishe. Inawezekana Mungu anataka kupatie magari, umiliki magari. Anataka leo kwanza ujifunze driving, uwe na leseni yako ya kuendesha gari. Mungu anataka ujifunze kompyuta. Mungu anataka, yani Mungu iko anakutengeneza. Inawezekana wewe ndio rais wa kesho. Kwa hiyo Mungu anakupitisha kwenye njia nyingi, anakupitisha kwenye mabonde, kwenye milima, ili tu akuupdate, akutengeneze uendane na nafasi ambayo anakuandalia. Napenda sana habari za Daudi. Daudi huyu ambaye alikuwa amepakwa mafuta ya ufalme, lakini kabla hajafikia kule kwenye ufalme, Mungu alimpitisha kwenye mambo mengi sana. Sababu gani? Mungu alikuwa anamuandaa ili aendane na nafasi yake ya ufalme. Mungu alikuwa anamwacha Daudi achunge kondoo, ajifunze, anapigana na simba na dubu, sababu alijua Goliati yuko huku, atapigana na Goliati, lakini afanye kwanza mazoezi huku shambani ili aje apate ushindi huku hadharani na watu wamshangilie. Biblia inasema Daudi alikuwa anaenda kwa mfalme Sauli, anaenda anapiga kinubi, lakini tena anarudi shambani kuchunga kondoo. Imagine tu wewe umepata chance ya kuenda ikulu, alafu tena unarudi shambani, unaenda tena kesho, alafu unarudi, unaenda unarudi, kila siku unaenda na kurudi. Mimi siwezi kama ni kitu kinachowezekana, sababu tu kitu kidogo ambacho wanaweza kanipatia kule kama zawadi kinaweza kikanifaa ili tena nisirudi shambani. Lakini Daudi alikuwa anarudi shambani. Sababu gani? Mungu alikuwa anataka aone mazingira ya huko ikulu na ajifunze tena shambani, sababu kondoo kwa namna nyingine inamaanisha binadamu. Yesu Kristo ni mchungaji na sisi ni kondoo mbele za yule mchungaji wetu. Daudi kama vile mfalme alikuwa picha ya Yesu Kristo. Mungu alikuwa anamuandaa Daudi kwa ajili ya ufalme, achunge kondoo, sababu anamuandaa kwenye ufalme achunge watu. Mungu anakuandaa kwa ajili ya mambo makubwa. Usifikiri Mungu hajakujibu bure. Mungu anakufundisha, anakutengeneza ili utakapofika hiyo sehemu ambayo Mungu anakuandalia usiwe tena mgeni, usiende kushangaa shangaa, uendane mara moja na vile vitu ambavyo anakuandalia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sababu ya tatu kwa nini Mungu anakuambia usubiri ni sababu Mungu hachelewi ila anakuandaa. Mungu hachelewi kabisa hata siku moja. Biblia yangu inasema hivi kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 21 na mstari wa kwanza na wa pili, nasoma kwa jina la Yesu. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Ninasema kwamba Mungu hachelewi. Mungu wakati alimuita Ibrahimu, Mungu akamwambia enda huko, nitakubariki, nitakufanya baba wa taifa kubwa sana.
Ibrahimu alikuwa na miaka 75, lakini alikuja kupata mtoto akiwa na miaka 100. Baada ya miaka 25, Sara, Biblia inasema Mungu alimpa, Sara akachukua mimba kama vile Mungu alivyoahidi, kama vile Mungu alivyonena. Na mimi nasema rafiki yangu, kama vile Mungu alivyokuambia, kama vile Mungu alivyokuahidi, Mungu atatenda, sababu Mungu anatenda kwa wakati wake. Mungu yeye akisema, haijalishi miaka imepita, haijalishi watu wamesema, haijalishi umekata tamaa, haijalishi kitu gani, lakini Mungu akisema amesema. Kwa hiyo endelea tu kumwamini Mungu. Sara alicheka wakati malaika anamwambia Sara, mwaka kesho majira kama haya utakuwa na mtoto mkononi mwako. Sara alicheka akafikiria kwamba ni utani, mimi mzee hivi, akacheka. Lakini neno la Mungu halijawahi kuanguka bure. Mungu analisimamia neno lake na analitimiza. Mungu analisimamia neno lake katika maisha yako, atalitimiza kama alivyotimiza kwa Sara. Ninasema na wewe mwanamke, atatimiza kwako. Ninasema na wewe kaka, dada, ninasema na wewe mtazamaji na msikilizaji, kama alivyotimiza kwa Sara atatenda na kwako, na zaidi ya vile ambavyo unatarajia. Pokea hiyo neema, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sababu ya nne kwa nini Mungu anakuambia usubiri ni sababu Mungu anakufundisha kuishi kwa mwendo wake. Mungu anakufundisha kuishi kwa spidi yake. Usiende kwa spidi yako. Usitake afanye kama vile wewe unataka. Usitake afanye kwa muda wako. Usitake afanye kwa namna yako, lakini afanye kwa namna yake Mungu, sababu yeye ndo alikuumba na yeye ndo amekupangia na yeye ndo anavyo na yeye ndo atakupa. Kwa hiyo rafiki yangu, angalia Mungu, sababu kwa muda wake atakupa. Inawezekana umeomba ndoa, umeona kwamba umechelewa. Wengine wadada wanaanzaga sema kwamba mimi afadhali tu nizae tu mtoto hata kama baba yake hata hapana, hakuna vya kuzaa. Unatakiwa ufanye harusi, uolewe kwa heshima, alafu uzae mtoto kwenye ndoa, sio kuzaa tu mtoto ambaye hana baba. Wewe sio Mariamu kuzaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wewe unatakiwa uolewe alafu uzae. Acha ile kusema kwamba nimechelewa, nimechelewa. Haujachelewa. Mungu wa mbinguni aliyekuumba, ambaye ana makusudi mazuri kwa ajili yako, hajachelewa, atakupa kwa wakati unaofaa. Alimpa Sara mtoto akiwa na miaka 90. Wewe tu miaka 35, miaka 40, miaka 50 utapata. Ninasema kama vile mtumishi wa Mungu, utapata vile ambavyo Mungu amesema kwa ajili ya maisha yako. Endelea kumtegemea, enda kwa spidi ya Mungu, usiende kwa zako akili. Mwangalie Mungu, atakutendea. Jina la Bwana libarikiwe milele. Sababu nyingine kwa nini Mungu anakuambia usubiri ni kwamba anakufundisha kumtafuta kwa bidii. Mungu anataka umtafute. Inawezekana kiwango chako cha kumtafuta Mungu uko kirahisi rahisi sana, unamtafuta Mungu kizembezembe sana. Mungu anataka uongeze bidii yako ya kumtafuta. Mungu anataka uongeze bidii yako ya kumtumikia. Anataka uongeze kiwango chako. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Yeremia sura yake ya 29 mstari wa 13, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu. Mtafute Mungu utamuona. Inawezekana haujamtafuta, inawezekana haujaomba inavyopaswa, inawezekana haujamlilia Mungu kama inavyopasa. Kwa hiyo endelea kumtafuta Mungu. Anasema ukimtafuta kwa bidii utamuona. Haleluya, rafiki yangu. Sababu nyingine kwa nini Mungu anakuambia usubiri ni sababu Mungu anakuandalia mazingira. Mungu anakuandalia mazingira. Ngoja nisome huu mstari na upenda sana, Zaburi ya 33 mstari wa 9 hadi wa 11. Lakini acha nisome tu mstari wa 11, nasema shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Nasema kwamba Mungu hajakujibu sababu gani? Anakuandalia mazingira kwanza. Inawezekana pale ulipo, yani hakuendane na baraka ambazo Mungu anataka kupatia. Kwa hiyo Mungu anataka akupeleke, inawezekana anataka kupeleke sehemu nyingine ambayo utakutana na vile vitu ambavyo amekuandalia. Ndio maana alimwambia Ibrahimu, nenda huko nitakapokuonyesha, huko nitakubariki. Inawezekana Mungu anakuandalia mazingira fulani, sehemu fulani. Kwa hiyo wewe unataka harakisha upokelee hapo, lakini kumbe sio hapo ambapo utapokelea.
Haleluya. Inawezekana kuna watu maadui, watu wabaya ambao Mungu akikupatia mbele yao wakiwa wanaona watakuua. Kuna watu waliharikisha vitu, kuna watu walipenda vitu vya haraka haraka wakapata vitu, lakini hawakuenjoy vile vitu, hawakufurahia vile vitu. Sababu gani? Walivipata kwenye mazingira ambayo Mungu alikuwa hajaandaa. Inatakiwa Mungu akuandalie mazingira, sababu anasema baraka za Bwana zinatajirisha na hazinaga uchungu zile baraka. Mungu hawezi taka akupe leo vitu alafu vianze kukuletea matatizo, usio unalala usingizi sababu ya pesa. No, Mungu anataka akupe pesa ulale na amani. Anataka akupe chakula chako ule kabisa, sio unaogopa ogopa. Mungu anataka, ndio maana Mungu anakuandalia mazingira. Inawezekana kuna watu wabaya ambao Mungu anataka kwanza akutenge nao, awaweke pembeni mbali sana na wewe ili wasikuvuruge wakati atakubariki. Inawezekana kuna watu wengine ambao watakusaidia kuzitunza zile baraka ambazo Mungu ataziachilia kwenye mikono yako. Kwa hiyo Mungu anakusogezea watu, Mungu anakutengenezea connection, anatengeneza mazingira ili akukabidhi baraka zako na uweze kufurahia zile baraka. Haleluya. Nampenda sana Mungu sababu Mungu yeye anatuwaziaga mawazo mazuri kila siku. Na mimi ninasimama mbele zako kukuambia ya kwamba usiogope. Haijalishi umechelewa, umeomba kwa miaka 10, kwa miaka 20, haujapokea kile kitu ambacho umeomba. Nikuambie rafiki yangu ya kwamba Mungu atakupa. Nikupe sababu ya mwisho ili niweze kuomba kwa nini Mungu hajakupatia vitu ambavyo uliomba. Sababu ya saba ni kwamba Mungu anataka umjue. Mungu anataka umjue. Nikwambie rafiki yangu ya kwamba mtu ili umjue inatakiwa uwe na muda wa kutosha pamoja na ule mtu. Inatakiwa ukae naye. Mtu ambaye umekaa naye siku moja ni tofauti na yule ambaye umekaa naye wiki. Yule ambaye umekaa naye wiki tofauti na yule ambaye umekaa naye mwezi. Mwezi ni tofauti na miaka 10. Kwa hiyo Mungu anataka umjue. Kwa hiyo anataka ukae karibu sana, ukae kwa muda wa kutosha karibu yake ili umjue. Ukisha kumjua atakuambia siri zake, atakuonyesha mambo makubwa, atakuonyesha vitu ambavyo watu wengine hawavijui. Kwa hiyo Mungu anataka umjue. Kwa hiyo ongeza kiwango chako, ongeza muda wako wa maombi. Inawezekana unaombaga mara moja kwa siku, anza kuomba mara mbili. Inawezekana unafunga mara moja kwa mwezi, anza kufunga mara tatu. Inawezekana unaomba dakika 30, ongeza, anza kuomba lisali moja. Kuwa karibu sana na Mungu, umjue sana, tafakari neno la Mungu, soma neno la Mungu, enda ongeza bidii yako. Mungu ni mwema sana, atakupa vyote ambavyo umeomba kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuombee rafiki yangu. Inawezekana uko kwenye hatua ya kukata tamaa, unafikiria kwamba Mungu ameshakusahau, Mungu akusikie. Leo nataka tu ya kwamba Mungu aachilie vitu katika mikono yako. Wewe ambao umeomba mtoto siku nyingi, umeomba ndoa siku nyingi, umeomba kazi siku nyingi, nataka umwangalie Bwana wakati huu, wakati naenda kuomba kwa ajili yako. Amini ya kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anaenda kukupatia. Utafanya tu ishara ya kupokea hapo ulipo. Inawezekana uko kwenye gari, uko nyumbani, fanya tu alama fulani ya kwamba unaamini na unaenda kupokea wakati huu ninapoendelea kukuombea kwa jina la Yesu Kristo. Acha niombe kwa ajili yako. Baba, asante sababu wewe ni Mungu na haujawahi kubadilika. Unafanya kila jambo kwa wakati wako. Asante Mungu sababu ni wakati wa huyu mpendwa kupokea vitu vikubwa kutoka kwako. Asante sababu ni wakati wake wa kupokea uponyaji, ni wakati wake wa kupata ndoa yake. Mwaka huu ni mwaka wake wa kumiliki na kutawala. Na mimi kama vile mtumishi na mtumwa wako ninasimama Bwana kumkabidhi vyote ambavyo ameviomba. Haijalishi ameomba leo tu, lakini Mungu kwa neema yako ninaachilia mbingu zifunguke kwa ajili yake, akapokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Apokee kazi huyu ameomba kwa miaka mingi, apokee ndoa huyu dada, huyu kaka, apokee watoto huyu mama ambaye amekaa kwenye ndoa sana, apokee Bwana muujiza wake ambao Bwana mimi sijui mahitaji yake, lakini chochote ambacho huyu ndugu ambaye amesikia ujumbe huu ameomba, Mungu ninaomba Bwana umpe na akutukuze katika jina la Yesu Kristo. Nimekuomba na kushukuru, amen. Ubarikiwe na Bwana Yesu na Mungu akakupe vingi kuzidi ambavyo ulitarajia, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Usiache kabisa kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Lakini kwa wewe ambayo kabisa unahitaji maombi, una matatizo mengi sana, unahitaji msaada wa maombi na ushauri, basi unaweza kunitumia message yako kwenye namba yangu ya WhatsApp hiyo hapo chini ya screen yako. Nitakuelekeza kabisa ili Mungu atukuzwe katika maisha yako. Mungu wa mbinguni akupe majibu ya maombi yako. Amen.